Basi katika sehemu ya 275 hapa ndipo tunapoianza. Wakati Zinati akiwa chumbani na mume wake Amiri, basi Amiri ni mtu mwenye mawazo sana, naye Zinati anatandika kitanda aweze kulala. Lakini mtoto wa kike Kushi aliweza kuingia chumbani kwa Zinati na Amiri. Alikamata mkono wa babake Amiri, japo Amiri anakataa huyu binti si mtoto wake. Naye Zinati aliweza kumwona Kushi.
Aamir, ये यहाँ क्या कर रही है?
Amir, anafanya kitu gani hapa? Zinati alimuuliza Amiri, huyu binti anafanya kitu gani? Kushi alikuwa na hofu, lakini basi ilibidi ampatie karatasi babake Amiri. Ni karatasi hii inasemaje? Naye Amiri ilibidi asome. Aliweza kuona jina lake la Amiri limeandikwa Amiri. Wakati naye pia Zara aliingia ndani.
ये खुशी के स्कूल का फॉर्म है।
Zara anasema hiyo ni fomu kutoka shuleni kwa kina Kushi.
Column में आपका नाम लिखा हुआ है।
Wametaka niandike jina la baba yake.
Signatures कर दीजिए
Sasa hiyo ni alama yako wewe kama baba.
ताकि स्कूल वालों को ये कंफर्म हो जाए।
Karatasi inabidi uweze kwenda shule, cha kufanya wewe kata jina lako kwa sababu mimi nimeolewa na mtu mwingine.
पास में।
Nataka niandike jina la baba yake na Kushi. Na mambo. Ni karatasi imetoka shule na shule inataka jina la babake na Kushi. Kwa sababu Zara kaolewa na mwanamume mwingine, itabidi Amiri akate jina la kwake. Yese akakataa mtoto huyu si mtoto wake. Basi anakata jina lake ili jina la Samari ndio liandikwe hapo. Hivyo ndivyo alisema Zara. Amiri ilibidi afanye hivyo kama alivyoambiwa, kwa sababu naye anaamini sasa Kushi si mtoto wake. Baada ya Amiri kuweza kukata jina lake, Zara akachukua karatasi na kuondoka. Lakini Kushi alimtazama sana baba yake Amiri, sababu Kushi anafahamu kweli huyu ni babake na kuna baadhi ya story ameweza kusikia. Hakika amejisikia vibaya sana Zara.
बेटा, जानती हूँ इन सब से तुम्हें बहुत तकलीफ हो रही।
Usijali mwanangu. Najua unajisikia vibaya sana.
मैं खुद ये सब कुछ नहीं करना चाहती थी।
Lakini mimi sina kitu kibaya ambacho nimekifanya.
इस मकसद के लिए आए हैं ना खुशी,
Nachokifanya hivi ni kwa sababu yako Kushi.
तो पाने के लिए हमें ये सब कुछ करना होगा,
Na kufanya kitu kilicho bora lazima tujitolee.
एहसास दिलाना होगा।
Najua kila kitu kitakuwa sawa.
क्या है,
Basi aliweza kumwambia hivyo binti yake Kushi. Anafanya hivi kwa sababu yake na wapo tayari kufanya namna yoyote ile. Asubuhi na mapema siku iliyofika asubuhi, binti Kushi akiwa anacheza alitengeneza kindege, wanasema kishada. Basi binti alikirusha kile kindege, lakini kilidondokea mezani. Alikifuata, lakini hapa mezani kuna funguo na funguo iko nje nje tu, yeye anaweka katika mkoba kwa sababu mkoba wake uko hapa hapa. Lakini akatoka kafika Zinati.
खुशी,
Kushi. Zinati alimkuta Kushi. Naye Zara alifika akaona. Lakini Zinati akamnasa kibao Kushi. Se. Yote Zara ameona.
तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरी चाबियों को छूने की?
Umekuwa vipi na nguvu ya kuiba funguo yangu? Zinati. Kushi kapigwa kibao. Zara ameona. Sasa Zara ilibidi amfuate Kushi.
इतनी पत्थर दिल औरत हैं आप,
Umekuwa vipi na nguvu kufanya hivyo?
और आप तो एक औरत के साथ साथ माँ भी हैं।
Paka umpige mtoto wangu mbele yangu.
इजाजत दे दी आपके दिल ने,
Yaani moyo wako umekuwa na moyo kikatili?
अपनी बच्ची पर हाथ उठा दिया।
Paka unampiga mtoto kwa funguo ya kawaida?
ये मामूली चाबियां नहीं हैं, तिजोरी की चाबियां हैं और कोई हाथ नहीं लगा सकता।
Hii sio funguo ya kawaida. Ni funguo yangu ya thamani. Hakuna mtu mwingine mwenye haki zaidi yangu.
या फिर तुम्हारे ही सोए अरमान जाग उठे।
Kwa hii funguo itabidi ufahamu na thamani kuliko hata mtoto wako huyo.
बच्ची को यहाँ भेज।
Te. Baada ya kuongea hivyo, Zinat alirudisha funguo katika mkoba wake. Anasema funguo yake ina thamani kuliko hata mtoto wake Nazara.
मत रो बेटा, थे उनके पास को हाथ लगाने की।
Usijali mwanangu.
वो औरत जिसका घमंड एक मासूम बच्चे का दिल आने की
Alichokifanya ameumiza moyo wa mama. Hawezi mama kuona mtoto wake akiwa anapigwa.
जरूरी है।
Lazima ataripa.
का घमंड तोड़ना बहुत जरूरी है।
Lazima atalipa.
ईंट का जवाब पत्थर से देना।
Nitampatia majibu kwa hiki alichokifanya sasa hivi. Zara ameahidi lazima atampatia majibu. Sasa wakati huo shangazi Guru akiwa chumbani, Zara alifika.
बेटा आओ। क्या
Zara mwanangu, vipi tena?
Mummy जी, मुझे आपकी मदद की जरूरत है।
Nataka uweze kunisaidia mama.
मुझे Purse से तिजोरी की चाबियां चाहिए।
Kitu gani? Nataka ukaibe funguo chumbani kwa dada.
मेरा मतलब है तिजोरी।
Maana yako ni kaibe?
बेटा
ज़ीनत दिल दुखाया है खुशी का,
Kwa nini? Zinati kamkosea mtoto wangu Kushi.
दिखाना चाहती हूँ।
Nataka nimpatie majibu.
आप मेरी मदद करेंगी ना?
Unaweza kunisaidia?
यही मौका है ज़ारा के एकदम करीब जाने का।
Shangazi Guru akafikiria hii ndio njia kwa karibu na Zara.
तुझ पर
Anachoniambia lazima nikifanye nikaibe ile funguo.
लगी आप, खुशी आपकी भी तो पोती है।
Nafikiria kitu gani shangazi? Kwa ajili ya Kushi.
फिक्र मत करो,
Usijali mwanangu.
जैसा तुम कह रही हो ना ज़ारा का
So umesema hivyo Zara? Mimi niko tayari.
मैं इंतजाम करती हूँ।
Wewe nisubiri tu. Shangazi Guru amekubali kwa sababu anataka kuwa karibu na Zara. Anaamini Kush ana mali nyingi sana hapa na Kush ni mtoto wa Zara. Basi moja kwa moja shangazi Guru aliingia chumbani kwa Zinati kama alivyoambiwa na Zara, anakuja kuiba ile funguo. Na Zara amesema atampatia majibu dadake Zinati. Hebu tuone. Basi Guru alifungua kabati na hatimaye aliweza kuona kipochi ambacho ndani yake kina funguo. Ni hiki hapa. Aliweza kuipata funguo shangazi Guru kama alivyoambiwa na Zara. Hatimaye alifanya hivyo na kumletea Zara.
mummy
Welcome बेटा। चाबियां तो तुम्हें मिल गई, समझ में नहीं आ रही
Funguo ameshaipata. Lakini mimi nashindwa kuelewa.
तिजोरी की चाबियां तुमने पैसों के लिए ली?
Kuiba funguo? Kwa nini usiibe pesa?
Mummy जी, मुझे उन पैसों की जरूरत है
Hapana mama. Sioni kama pesa kuna muhimu. Hii funguo ina muhimu kuliko hiyo pesa.
जो अबू ने खुशी के नाम कर रखी है।
Na ni kwa ajili ya Kushi.
वक्त तो मुझे ज़ीनत को उसकी हरकत का जवाब
Wakati wa kumpatia jibu Zinati umeshafika.
चाहिए। वैसे मम्मी जी, आपको इसमें मेरा साथ देना होगा।
Kwa mama itabidi unisaidie.
करूंगी ना बेटा,
Usijali mwanangu, mimi nitakusaidia.
ये तो कुछ भी करूंगी।
Nitafanya kila kitu utachoniambia. Hotel alifika Kushi akakamata mkono wa bibi, yani shangazi Guru.
इतना प्यार भरा है मम्मी जी आपके दिल में,
Upendo gani tena huo mama? Naona kabisa katika moyo wenu.
हमें कितनी घुल मिल गई है।
Yaani binti yangu kakufuata bibi yake.
चलती हूँ।
Haya, Kushi alikuwa anamvuta mkono Guru. Yaani ana upendo naye. Lakini kumbe ni mpango wa Zara na mtoto wake Kushi.
आई है मुझे
Alimchukua shangazi na kumleta hapa ambaye ni bibi yake. Sasa Guru akauliza, umenileta hapa unataka kitu gani? Mbele yuko mtoto mwenzake Aman.
चाहती है कि अमन ने तेरा बॉल ले लिया है।
Ah, unataka nione wewe na Aman mkicheza mpira?
कह रही है कि उसे बॉल नहीं चाहिए,
Aman akasema hapana, si kwamba utazame mpira.
Catch.
Tunataka tufanye mchezo catch catch, kamata kamata.
अरे छोटे तो ऐसा बॉल
Ale, mbona mchezo mdogo sana unaniambia catch catch, kamata kamata. Leta.
ला दे, खेलेंगे।
Haya, nipatie. Sawa. Walimpatia.
अब आप ये बॉल लेकर जाके खुशी को दीजिए।
Sasa mpira mpelekee Kushi.
क्या
Vipi? Kushi naye anamrudishia.
कह रही है कि अब आप बॉल मुझे दीजिए,
Amani akamtafsiria kwamba Kushi anasema mpira niletee mimi.
ये खुशी को दीजिए।
Anaye pia kamata. Sasa ni mpira kupeana kupeana.
बहुत चालाक है तू
Mmezidi kuwa wajanja sana watoto. Amani akampa ishara Kushi azuge kama analia. Maana shangazi hataki mpira uendelee.
गुल, ये मामूली खेल नहीं है
Guru anasema katika nafsi yake, Guru sio mchezo wa kitoto, sio mchezo rahisi. Ni mchezo wa pesa huu.
कि 3000 करोड़ की मालकिन है।
Kumbuka huyu binti ndio tajiri wa hizi mali zote.
मानना ही पड़ेगा गुल।
Na mimi sipaswi kumwacha akiwa analia hivi, Guru.
चुप हो जाओ बेटा,
Ah, nyamaza mwanangu.
चुप।
Nyamaza.
अच्छी बच्ची मेरी जान की दुश्मन।
Bachi bachi Merjan Kidushma, mtoto wangu adui wa maisha yangu. Haya, basi wakaanza kucheza mpira namna hiyo. Nini kinafuata na ni mipango gani hii inapangwa? Tuwe sambamba katika episode inayofuata, episode safi kabisa ya 276 na picha hii safi inaitwa Zara Dada Mke Mwenza. The MVP Smart DJ kama kaa nikukaribisha sasa kuendelea kuifuatilia Zara ikiwa tunakwenda katika episode ya 276. Chao.